Kwa nini sasa? Nikamwambia mimi nilikuwa nataka tu ili yani usiende tu straight mpaka ukafika kwa askari tena yakaja kwa mambo mengine. Nitaka tu nijue kwamba kituo nachoenda mbele kuna askari ili na sisi tujiandae. Yule dereva wa boda boda akawa naye kashaingia wasiwasi. Watu ujiandae vipi yani?
Kujiandaa tena. Mm.
Ujiandae na nini? Nikaona kama anataka kukataa fulani. Nikamwambia basi poa, mimi nitakuongezea mili nyingine. Huyu mili yani buku na mimi buku. Tubebe. Kweli mwanangu katubeba yule mwamba. Katubeba sasa kwa tamaa ya ile 2000. Mili ni hela nyingi sana Mozambiki, ambayo ndo 2000.
Mm.
Dosh mili inaitwa. Sasa ile dosh mili nilipomwambia bwana nitakupa dosh mili. Akaingia tamaa, akatoa ule uwasiwasi na kutususpect sisi na kutuhisia. Hapo tunaongea usiku nikizani kwenye kituo chao cha bodaboda pale Mozambiki. Ile pikipiki nakumbuka inaitwa Lifo. Pikipiki zao pale Mozambiki. Basi akatupakia, mimi nikamwambia mwanangu Uche, nikifika mbele huyu hapa, nikampa signal tu kwamba huyu nikifika mbele hapa. Yaani mimi mwanangu nikimtolea ulimi tu, yani nikimchezesha ulimi hivi tu. Yaani ile, yani hapo mimi tunamaliza, yani namaliza yani.
Anajua
Yaani hata yeye nikimuonyesha ishara yangu fulani tu bwana basi. Yaani anakuwa, yani nikimuonyesha ishara hiyo tu bwana mnyonge au yani maliza yani. Ndio hivyo. Nikamwambia mwanangu Uche, mimi napanda weka nyuma yake. Yaani mimi kwamba tukifika mbele huko mimi namaliza. Kwa hiyo sikutaka afike kile kipande ambacho kuna askari huku tushamaliza shughuli yetu. Sijui umenisoma vizuri? Huku tushamaliza shughuli yetu, tumalize kabisa kabla ya kufika hivyo vipande anavyosema kuna askari. Afu njia tunayoenda ni hiyo hiyo moja. Na ubaya wa Mozambiki wana njia hii moja. Hamna kusema haba tunaenda Morogoro, tuseme kuna njia nyingine ambayo utatokea Morogoro na huku labda kuna nyingine itatokea Morogoro. Njia ni hii moja tu ambayo labda inaenda Morogoro, ndio hapo sasa njia ni moja ambayo inaenda Nampula mpaka kuja Nakala.
moja.
Njia ni moja.
Mm. Moja tu.
Kweli kaitekenya ile kaitekenya, safari inaanza. Yule mwanangu Uche katupakia mshikaki, akanibonyeza. Aliponibonyeza hivi, kawa namwangalia sasa yule dogo janja nimmalize kwa staili gani huyu? Pale tena mimi mwenyewe tena nishaona tena hapa sasa bwana liwalo na liwe. Sinielewa. Jela hapa tumenusurika kwenda jela miaka mingi huko tena hapa hapa tena la sio kweli bwana. Afu hapo pikipiki dogo ndo anazidi kuichochea, si unajua zile. Tunakaribia ile kwenda vipande vipande vya wazee anavyosema yeye. Afu usiku sasa hivi saa moja moja inaenda saa 2. Nikampa ishara tu mwanangu ile. Nilivyogeuka ile nikamwambia mimi namaliza. Nikamwonyesha ishara ule ulimi nikauchezesha hivi tu kama nyoka namaliza. Kweli dogo ilipofika kuna sehemu moja inatuta. Yaani kisema ile ndo apunguze kidogo. Basi ile apunguze kidogo tu. Ile dogo mimi nikamvisha. Si unajua kumvisha?
Mm.
Nikamvisha ile. Pa nilipomvisha,
Habari ile.
ikabidi tena aachie accelerator ile. Aachie accelerator tukaenda chini. Huku chini kuna majani majani. Sijui umenielewa vizuri?
Mm. Mm.
Chini kuna majani majani na nini? Ikabidi nimvishe dogo, nikamvisha kweli kweli afu nikaifunga. Oa, dogo alikorufuka pale huku mimi nacheza na koromeo tu.
Na koromeo
Oa, nilikaza, nilikaza, nilikaza. Mwenyezi Mungu atanisamehe. Da, bwana mwanangu.
hatari.
Hatari mzee baba. Da.
Nyie pale pale.
Oa, kama ulikuwepo yule dogo janja alijinyea. Alitoa haja kubwa pale pale, nikakicha mpaka ile dogo. Si unajua zile.
Sasa ungemzimisha tu alafu ukachukua pikipiki.
Bwana wewe, mimi sikutaka ule ushahidi, ikabidi tena niende nilibana koo afu nikafunga. Yaani ilikoromeo ili ukibana hapa, yaani mzee baba mate haendi chini wala kutoka juu. Nilibana ile koo, nilibana ile koo, nilibana ile koo, huku niko chini na galagala naye, na galagala naye, na galagala naye, na galagala naye mpaka nilivyomwachia hivi, naona kabisa dogo kashatepeta tayari, kakubali. Kumbe tayari dogo tayari wajuzi. Dogo ndo nikamtupa pale kwa staili hiyo. Usiku hiyo saa moja moja saa 2 hiyo, afu kwenye kipoli hiyo. Nikamtupa pale huku pikipiki bado tairi inazunguka, bado iko silencer. Nikamwambia sasa sikiliza mwanangu Uche, hapa tayari. Afu hapa sasa pakishakucha hapa. Watu hapa watamuona huu mwili afu itakuwa cheche. Dogo nikimshika hivi tayari wajuzi, mapigo ya moyo off, kila kitu light yo.
Itofu wale.
Light off yani. Hapa sasa sisi safari zetu ni za usiku kwa usiku, na hawa wakishajua wananchi wao au wanakijiji, itabidi sasa hapa kolu za kitoa kijiji weka kijiji, itaanza kutafutwa pikipiki hii kila itakapokuwa imepaki na mpaka sisi wenyewe hapa ndo tushatimba kabisa. Yaani ndo kama nani tutovile, yani ndo tushamtia kidole machoni, yani tushamtia serikali kidole, sijui umenielewa, machoni.
Mm.
Sasa hapa sisi inabidi sasa turudi tena, kurudi kwenye hali ya kuwa watu wabadi mpaka tutoroke, turudi nyumbani kwetu Bongo. Sijui umenisoma vizuri? Kwa hiyo hapa safari zetu mwanangu ni usiku kwa usiku, na yoyote anayeleta shobo hapa tena ubinadamu inabidi uweke pembeni, kwa sababu wanatupeleka jela na mambo tena yanayokwenda, tutapewa kichwa hichi, vichwa hivi vyote, na hapa ni Mozambiki. Ukipotea unapotea kweli. Jela tu mzee, mtu akuletea uji yenyewe shughuli. Mtu anakuletea uji yule alokuja kukufunga ndo anakuletea chakula. Miziki ya jela pale Mozambiki, yani sio poa.
Sio poa.
Kwa bora tulivyowatimba kule, unajua ile mapiza mabaga tunakula majela baridi South Africa wapi huko baridi, lakini sio hapa. Hapa tumemtia kidole machoni. Noma, serikali tumeitia kidole machoni. Kabidi safari nipande pikipiki nimpakie mwanangu usiku kwa usiku. Kweli tukakuta kile kilodi block cha kwanza ilichokizungumzia dogo, kuna maaskari wawili wa kolindo, mmoja ana bunduki, umenielewa vizuri, mwingine ana taa ya kijani inawaka na nyekundu.
Mm. Mm.
Akawa anapiga kile chekundu kwa kusimamisha, ishara ya kusimamisha. Mimi niliyofanya nikazima taa ile ya pikipiki, nikakamua, nikaongeza, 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 nilivyozima ile taa nikawa sana naifuata babasi usiku, naichora tu ile barabara ninafuata. Nilipofika mpaka pale, yule mwamba akawa anaona anakuja tu, mimi ninakuja kwa kasi, ikabidi alishushe ile bomba azifunge ile geti. Mbona anakuja yule mwamba anakuja kwa kasi afu kazima taa, inaonekana sio mtu mzuri huyu. Akalifunga lile geti. Sasa alipolifunga lile geti, mimi nikashindwa kupita kwa kasi pale. Sio, umenielewa? Ni bomba la chuma. Ina maana hapa tutaumia, yani sema nipite kwa kasi.
Mm.
Ningekuwa na gari mimi pale ningepita kwa kasi. Sema sasa nikashindwa kupita kwa kasi. Ikabidi niende hadi pale nipunguze mwendo, nikasimama pale. Yule askari akasogea. Bahati nzuri akasogea yule ambaye ana ile taa tu, yule mwenye bunduki akawa yuko kwa mbali pale kakaa. Ila alikuwa kashamwambia bwana, huku kuna mtu anakuja afu yuko kasi sana, simuelewi elewi huyu mtu, sio ndio wezi wenyewe au sijui vipi au mabandidu bandidu hao. Kwa yule akawa anahama, akashakoki mashine yake, anahama aone watu wa aina gani wanaokuja hapa.
Ashakoki kabisa.
Kwa hiyo kufika pale, yule mwamba akaja pale, nipe kwanza leseni yako. Sasa mimi naongea Portugizi. Akimuuliza yule mwanangu Uche, Uche bado Portugizi hajui vizuri. Akaanza kushtukia kwamba hawa maforena hawajui lugha vizuri. Uche anang'ata ng'ata tu, bondia tu dube hivyo.
Mm.
Haelewi ng'ata ng'ata. Mimi bwana ikabidi nisukume wewe upande wa pili ile pikipiki, nimwambie hebu ivushe kwanza huku afu tuongee vizuri kwanza. Tuitoe hapa katikati ya barabara. Basi kweli akaniambia basi itoe isogeze huku afu njoo. We hebu njoo msubiri huko. Anaambiwa Uche aje anisubiri mimi pembeni, mimi niitoe pikipiki pale getini pale niisogeze upande wa pili.
Mm.
Kweli mimi nikaichukua ile pikipiki nikaisogeza, nikaisogeza, nikaivuta upande wa pili, nikaivushia upande wa pili wa ile geti, afu nikaiweka, nikaacha switch on. Sio, umenielewa? Nilivyoacha switch on nikaja kumsikiliza mwanangu Uche pale na yule mzee. Yule mzee akawa anataka leseni, akawa anataka, anaanza kuuliza mnaenda wapi saizi usiku huu, sijui na nini, kuna hicho kibegi chako kuna nini humu? Akamwambia humu si kuna pasipoti zetu. Mwanangu hapa tukimbie. Nikampa signal tu mwanangu Uche hapa tukimbie, tukimbie. Nilipompa signal mwanangu Uche hapa tukimbie, pikipiki si tayari iko upande wa pili kule, afu na tayari nishaiweka switch yake iko on.
Mm.
Umeona bwana? Mimi nikaenda pale nikakalia jombo. Kukalia jombo nikampa signal mwanangu Uche, dandia hapa sasa tuondoke.
Sasa na wewe mwenye bastola ilikuwaje safari na bastola?
Yule mwenye bomba bado yuko pale.
Mm.
Sasa yeye tena alipoona sisi tunaongea na yule mwenye taa, akawa anasubiri sasa yule anamwambia nini, akawa tena anainuka, mara anaangalia angalia, mara pale likaja gari lingine, ikabidi aje aende kufungua ile geti la hivi.
Mm. Mm.
Alipishe ile gari ili afunge.
Mm.
Sasa kitendo ile timing ya yule anaenda kumfungulia gari geti la hivi, aende kulifungua yule mwenye bunduki. Mimi nikamwambia mwanangu Uche hapa hapa, huyu atuambii kitu. Uche alimpa hii.
Yule alioshika taa zile taa ambaye tuko naye sisi tunaongea naye anatuhoji pale tumpe sijui passport sijui nini nini, anatuhoji hoji leseni sijui nini.
Pasipoti sijui nini, leseni.
Uche mwanangu akafungua, si unajua zile, kampa moja tu hii, mwamba kaenda chini, mwamba kaenda chini. Yule kule bado hajajua huyu mwanae kama kagewa ngumi, kapewa bomba, kapewa kitasa mpaka kaenda chini.
Kapigwa bomba.
Akawa yuko chini anagaagaa. Sasa anamaliza kulishusha ile geti, anaona Uche tena anadandia pikipiki, mimi kibati. Wewe patamu hapo mzee baba. Alinua call kwanza, sijui over over, kalikwenda kakarudi, sijui nini na nini, huko mbele wanakuja na pikipiki. Kamua kamua kamua, akaona haitoshi. Sasa kule mbele wakawa tunasubiriwa tena kwa hamu, hapo bado hatujafika sasa na Mpula. Wewe kaambia mwanangu, hapa sio kweli. Tukisema njia yao ni hii moja ya kusema ndio tunaenda huko mpaka tupate na Mpula, tutaisha. Ikabidi sasa tuingie kijiji kingine, kijiji toa kijiji, kijiji kijiji toa kijiji. Chuma ikakata mafuta kuna sehemu za katikati. Umeona bwana, imekata mafuta sehemu za katikati. Sio unajua madereva wa bodaboda mafuta yao wenyewe hawatii full tank na nini. Chuma ilivyokata mafuta kijiji fulani, ile pikipiki ikaja kugundulika bwana, pikipiki hii ya mtoto mmoja aliuliwaga. Kwa hiyo waliokuja na pikipiki hii ndio wauaji. Sijui umenisoma vizuri. Wakawa wanatafuta waliokuja na pikipiki hii, na uzuri wa pale Mozambiki kamera zao hawana kamera Uswahilini. Bado nchi bado wako nyuma sana wale jamaa. Lakini walikuwa wanatukamata kiurahisi sana. Ikawa imeenda pale, ikabidi mwanangu sisi tukawa na mwanambia mwanangu Uche, hapa tunachukua pikipiki nyingine, sisi tunasonga. Tunachukua pikipiki nyingine, tunasonga. Kikikakala huku huku mzee tunapiki. Yaani sisi tukifika, yani kitendo cha umejisahau tu umeweka funguo hapo, au umejisahau, unajua kuna watu wengine wana mtindo ule, anashuka kwenye gari, anaacha gari iko on, anaacha na funguo wake pale, anaingia pale labda dukani, si unajua zile. Yani tushachukua gari kama mbili mpaka kuja kuipata na moto boda kule. Tushachukua gari mbili za kuipata boda na moto pale. Tushafika, tushamkuta Sister Du mmoja, tukamshika, tukamtulia. Kitasa, si unajua zile. Kitasa. Dada kazima. Si unajua zile. Pa, namchukua, namzimisha mwanangu Uche, anaingia nyuma ya siti, anamziba vizuri mdomo, anamvutia upande wa pili, mimi naingia natekenya ndinga. Sasa ikawa huku tunatafutwa sisi, ila bahati nzuri gari zote mbili tulizokuwa tunatoka nazo pale watu walikuwa hawaoni ile tukio, ila baadaye wanakuja kushangaa tu mwili tu umetupwa, afu hajulikani umetupwa na nani. Sijui umenielewa vizuri?
Na mwili ukawa umetupwa, mnakuwa mnashaua tayari.
Sisi tunamaliza Sijui umenisoma vizuri. Sisi tunamaliza afu tunakutupa, afu yeye natia chuma nikitia ingia kwenye rodi, maneno tunaitafuta boda. Tukafanya unyangu si hapo, tukawatupa tupa hapo ni boda boda, tukiona hii mashine hapa hii inatufaa, tulichukua pale, tulichukua hiyo pikipiki ya kwanza lifo, umeona, tukaenda tukaiacha kijiji kingine, tukaja tukakuta 250 la jamaa mmoja anatokea Mitoposhi huko nini wa madini. Nilivyoipata 250 ile pale ile nikampakia mwanangu. Naye dharau, kaacha 250 na tukutuku, kaacha pale afu kaingia dukani. Niambia mwanangu Uche, safari hapa yenyewe. Huku tunatembea kimashaka, tumevaa maski na mawani yetu, si unajua zile, afu tunapeana distance ya tuongozani, maana kwetu inaonekana vijana wawili mkiwaona wanaongozana wawili ile, lakini tukawa tunapeana distance. Mwanangu tembea kilomita 10 ila mwendo wa signal, unatembea unaniangalia mimi, natembea na kuangalia wewe. Nikupa signal ishara hii, nikiinua hivi tu unajua unasimama huku usije. Yaani hivyo, yani nikishaona mashaka tu. Kwa hiyo tukawa maintain jinsi fulani, yani kiasi kwamba nikimpa signal mwanangu tu anajua kwamba huku cheche siwezi kuongezea. Tukaenda tukakinda gari la kwanza, tukakinda gari la pili. Tulipokinda gari la kwanza, tukafika sehemu dada tukamtoa, tukamtupa, tayari tena yeye kamuona Mwenyezi Mungu huko, sisi tena tunaendelea na safari yetu. Mpaka tunakuja kuikuta boda. Ile boda sasa tunaiacha hapa kama vile kuna umbali kidogo kama wa kilomita 10 tu, ambapo ndo boda ile. Sisi ile gari sisi tupo hapa. Pale tukaiweka pembeni kidogo.
Kilomita 10 ni nyingi, kwa sababu hapa tu airport Tazara ni kilomita 4.
Hapa hapa mpaka Tazara ni kilomita 4.
Yeah.
Yaani sasa sisi tuliacha kiasi kwamba boda tunapaona, yani boda kabisa ni kule. Afu sisi tukapaki kama hapa. Kaambia mwanangu hapa boda si ndio pale na moto eh. Sasa hapa si hatutakiwi twende hadi pale. Tukifika paka pale cheche.
Nikaiacha ile gari pale, nikamwambia mwanangu, sikiliza, hii pasipoti ishakuwa issue cheche, pasipoti pale pale.